Barnaba ali create attention mara baada ya kusema ndoa yake inakuja hivi karibuni, kwamba anaoa kesho, na anadhihirisha umma kwamba ni ameoa, maana tangu ameachana na mke wake hakuweka wazi ni nani yupo naye katika mahusiano na ni nini kinachoendelea. Sasa leo ametimiza ile ahadi yake bwana, na kaonyesha mke wake aliyeoa na kaacha maneno kwa watu ambao walikuwa wanazungumza jana bwana kwamba ni kiki bwana, watu wanataka wazungumziwe zaidi, lakini leo bwana kaoa rasmi bwana Barnaba na kazungumza mambo mengi zaidi kuhusiana na ndoa yake, lakini baadhi ya watu waliokuwa wanazungumza kuhusu ndoa nini, lakini na vitu vingine kama hivyo. Sasa Barnaba kawajibu nini leo? Hebu twende sambamba kwa kusubscribe hapo chini kama bado hujasubscribe na kama bado hujawa mwanafamilia wa YouTube channel yetu. Nikukumbushe kwamba jana habari zilisambaa zikionyesha posti katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikisema Barnaba anaoa mapema hii leo tarehe 27 ya mwezi wa 5 kwamba ataoa rasmi. Sasa mapema leo bwana akaenda kukata kiu ile ya mashabiki kwamba kujua je, anaoa kweli? Sasa kupitia ukurasa wa Clouds TV wameandika wakisema Barnaba ameoa, kwa maana wale waliomuaccuse amedhihirisha wazi kwamba ameoa na ameamua kuacha zawadi pia, mbali na ndoa, lakini kaacha zawadi kubwa zaidi kwa jamii, lakini na mke wake. Utashangaa kwamba ni namna gani Barnaba bwana amekuja kiutofauti. Kwanza ye Barnaba alivyoulizwa ni kwa nini ameachia wimbo ama ametoa zawadi ya wimbo kipindi ambacho pia anatangaza na muonyesha mke wake, yeye anasema namnukuu, dhumuni la kuwepo hapa, yani akimaanisha kuwepo katika studio za Clouds, anasema ni kuhimiza sherehe za wanadamu zipo tatu: ya kwanza kuzaliwa, kuoa ama kuolewa, na ya tatu ni kifo. Na anasema na sisi kama wasanii au watu wa burudani tupo kwenye kupamba shughuli hizo, so tunawakumbusha watu wanapooa unatakiwa usiwe na mgogoro. Kuna wengine wanaoa pengine wamelazimishwa na wazazi. Hapana, sisi ni wahamasishaji, lakini pia waelimishaji na waburudishaji pia. Tumekuja na zawadi pamoja na harusi yetu. Anasema mbali na yeye kuwa ameoa, lakini pia hajatuonyesha, hajatambulisha shemeji tu, lakini amekuja mpaka na zawadi ambayo ni ya wimbo kama msanii. Lakini anasema zawadi yetu ni wimbo ambao unaitwa Cheketua, mahususi kwa ajili ya watu wanaokwenda kuoana, kama ambavyo mimi nimetoa mfano leo kwamba yeye katoa mfano kwamba ameshaoa ndio, lakini pia zawadi ya wimbo ni special kwa watu ambao of course wame ama wanaishi katika ndoa. Alikiba naye bwana kama mshenga, maana tulishaambiwa mapema kwamba mshenga katika ndoa hiyo atakuwa ni Ali Salehe Kiba. Naye ameandika kwamba sawa, nimesha kuozesha ndugu yangu na nimeshafanya kama mshenga wako, hivyo naomba tu uishi salama na huyo bidada, lakini pia uzingatie maadili. Kuna swala liulizwa kwamba imekuwaje wewe bwana Alikiba kukubali kuwa mshenga wa Barnaba. Amesema kwanza kabisa, Alikiba nikimnukuu akijibu anasema kwanza kabisa kitu alichonifurahisha Barnaba ni kwamba amebadilisha dini na amekuwa Muislamu. Kwa hiyo nimekubali kuwa mshenga wake kwa sababu kwanza ni rafiki na ni ndugu yangu, amebadilisha dini, amekuwa Muislamu. So Muislamu mwenzangu mimi kuwa mshenga kwake si jambo baya. Kwa kama ulikuwa hujui ni kwamba Barnaba saizi ka change dini, amekuwa Muislamu na akaoa mtoto wa Kiislamu. Ni ndoa of course imedhihirishwa wazi na watu wameshuhudia kwamba ni dhahiri jamaa akavuta jiko. Sasa kitu cha kujifunza, anasema yeye kaoa lakini pia kaacha zawadi.
Ndugu mpenzi mtazamaji, unahisi zawadi hii inafaa ama inatufaa sie? Lakini jambo ambalo natakiwa nikukumbushe ni kwamba mitandao ya kijamii ilishambulia sana kwamba wamezoea kutuletea post kama hizi, lakini zinakuwa hazina ukweli ndani yake. Wengi wametangaza kwamba wanaoa, lakini mwisho wa siku kumekuwa hakuna chochote kinachoonyesha ndoa. Wengi wamerifaa katika mifano mbalimbali. Kala Jeremiah alishawahi kufanya, alionyesha posti picha mbalimbali za zikimwonyesha akiwa katika harusi, lakini mwisho wa siku kumbe ilikuwa ni tangazo la wimbo. Watu walikuwa disappointed sana. The same applies kwa Jux Juma, Jux. Sasa wabongo bwana wakajua ni moja kwa moja jamaa anatuchola. Posti zilikuwa nyingi, lakini wengine comments zilikuwa kibao. Labda nikusomee tu kwa haraka haraka hapa baadhi ya comments zilizokuwepo jana, afu nikwambie ni kwa nini Barnaba leo ameamua kuwajibu kwa vitendo. Kuna baadhi ya comment, kwa mfano huyu anasema wabongo tumeshawazoea, wakitafuta kiki wanatafuta kwa kupitia. Lakini mwingine anasema Barnaba Classic anaga kiki ko acha kuji kuna neno gumu kidogo hapa limetumika hivyo, inaonyesha huyu ni shabiki wa Barnaba kabisa. Lakini huyu mwingine anaitwa Rio Marquito, yeye amesema of course kama Barnaba ameamua kuoa itakuwa ni jambo jema sana, kwa sababu amekaa single kwa muda mrefu, lakini pia hajaonyesha machepele kama wasanii wengine kutuonyesha shemeji huyu mara yule. Amekuwa kimya na hatujasikia chochote. Ko congratulations kwa Barnaba Classic, akawa amemtagi hapo. Naona wengi wakamiminika baada ya hiyo comment hapa, wengine wakasema asante, ni mawazo pevu, mawazo positive. Lakini kama unavyojua bado watu hawakosi. Wengine wanasema, huyu mwingine akasema mimi siamini mpaka hiyo kesho, maana ni leo nione hiyo ndoa yenyewe. Lakini ndio hivyo ndugu mpenzi mtazamaji, Barnaba kathibitisha kwamba ameoa rasmi na kaingia na mke wake kabisa katika studio za Clouds FM. Of course shughuli ilifana sana, kipindi kilinoga na mambo yalikuwa mengi sana. Kupitia interview hiyo hiyo pia Alikiba pia akajaribu kugusia kuhusu familia yake na amesema yeye yuko vizuri na mke wake na hakuna tatizo lolote, kwa sababu watu wengi wanazungumza mambo wasio yajua. So Barnaba leo bwana ameenda kututhibitishia ama kutudhihirishia wazi kwamba kila alichokuwa anakisema ni kweli, bwana ameoa na ameamua kumweka wazi mke wake. Hebu nikuulize kitu kimoja kwamba kulikuwa na ulazima wa Barnaba kutujulisha kwamba anaenda kuoa? Lakini kama ni ulazima, je, unahisi ni sahihi kufanya ndoa kubwa kama hiyo pasipo watu kujua? Wengi wamekuwa wameshtushwa saizi baada ya kuona posti zikimuonyesha ama zikidhihirisha bwana Barnaba tayari ashaoa. Wengi wamekuja kushtuka hapo. Alikuwa kimya muda mrefu asiseme jambo lolote linalohusiana na yeye, lakini ndio hivyo bwana, imeshaonyesha posti na ameoa. Nini comment yako wewe kama mdau na mtu ambaye upo katika sanaa ya muziki muda mrefu? Tuachie comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe. Barnaba ameoa na kajibu wazi zile tuhuma zilizokuwa zikiendelea na kumkabili.